Things are spiritual. They are not political. Haya mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa. So kile ambacho nakuuliza, jamani, msinikujie hii, mimi sijasema yule ndiye ameota hiyo ndoto, mkujie huko. Ni huyo ndiye ameota ndoto, si mimi. Lakini sasa hata kama mtashika ndoto. Niwaulize swali. Akiwa anasema, unakumbuka yule mzee aliyekuja hapa? Nataka niwaamshe. Yule mzee aliyekuja hapa akasema, Pastor, mimi nimeishi kabla mzee Kenyatta kufa. Kabla hajakufa niliona anaenda kufa. Unakumbuka? Kabla ya 1982 kuu niliona. Mnakumbuka huyo mzee? Akasema Kibaki akienda kuchaguliwa niliona yeye. Na wakati tunaenda uchaguzi mara mbili, wakati wa Rais Kenyatta aliona. Mnakumbuka lakini? Alafu akasema wakati Rais Ruto anaenda kuchaguliwa aliona. Alafu akasema kitu kingine. Mimi hiyo sisemi, nendeni mkatafute. Mimi nikienda Kitale Crusade, ule ujumbe nilikuwa nao. Kabla ya Kitale Crusade, huo ujumbe nilikuwa nao. Nimekuwa nao mara ngapi? And hii ni sasa ni ya nne hiyo yake. It means it is coming. It is now on the way. When you see a messenger with your letter and you don't like the way he's driving the vehicle and he's coming, please tell him to slow down, then tell him, give me the letter. Okay? Mimi, give me that flag. Mimi naombea nchi. No matter what happens, naombea nchi. Na naiombea kitu kimoja. Kwa wale ambao jumbe ni zao, wakikataa kuzipokea, ninaombea nchi, namwambia Mungu, let peace prevail. I don't want to see bloodshed. Let peace prevail. I'm praying for this country. It is my loving country. Lakini it is not good for me kuelezea vitu vyote ninavyojua kuhusu niliotumwa kwao kwa runinga. Hiyo sio hekima. Umeelewa? Sio hekima. Mengine yanaweza kushtua nchi. Mengine yataleta hamaki. You need wisdom how to relay the message. So yale ambayo nimewaambia enough, lakini 70% ndio zimebaki hapa ndani. Kile ambacho nimekupa ni 30%. So we pray for peace. Peace, peace.
Ukisikia nina every time nasema vitu vipanguliwe, vipangwe upya, inamaanisha you now take charge spiritually. Hii Mungu, tutoe hii hapa, tuweke hapa. Hii itolewe hapa, iwekwe hapa. Hii itolewe, hii italeta kilio, toa hii, weka hapa. Toa hii, weka hapa. Amen. Mtu anayetoa sacrifice kwa ajili ya nchi yake atoe tu. But tomorrow we are going to have a very important service. Kile ambacho inanifanya naomba hata ninanishinda kukula, namwambia Mungu, what I know, allow us to discuss. But if you know better, explain to me. But now it is too early and too dangerous. Nilikuwa na kiongozi mwingine wa nchi nyingine asubuhi, sitawaambia ni nchi gani, nikawa ninamuelezea sababu anatamani kuenda kuongoza nchi yake. Nikawa namwambia, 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 namwambia pastor, lakini sasa natamani haya mambo nisiyasikie leo tu, hata nikishaingia uongozini unilee hivyo hivyo tukiwa tunasonga mbele. I'm asking God what I know, information that I have, please delay it a bit, and if it must come early, please explain to me. I don't want to live in darkness because I love my country. Amen. What worries me is one, the big ball of fire all over Kenya. Kuna mtu ako State House, nilimpigia simu nikamdokezea kidogo kwa mbali ya kile ambacho huyo anasema. Nikamwambia kitu fulani kinakuja, sababu nilitafuta nani naweza nikamwambia aseme huko. Okay, ngojeni tu rewind. Unajua nilisemanga kwamba Kenya umeniumiza kimakosa, nakupa kisogo na nakupa blackout. Mtu anakumbuka, lakini tusaidiane, hii nchi ni yetu. Amen. Tusaidiane lakini. Okay. Mengine ni sensitive, siwezi nikaweka. Kabla uchaguzi nilitumwa kwa watu wawili wanaopigania urais. Walikuwa wengi, si ndio? Nikaenda kwa mmoja nikamwambia mwenzake, sababu mimi siwezi nikakutana na wao. Kwa sababu gani? Huwa sipendi mtu afikirie nimeenda kutafuta sadaka kwake. So nikamwambia, mwambie mwenzako nimeambiwa na Mungu hivi na hivi na hivi. Akamwambia ngoja nimpigie ukiwa hapa. Akampigia, nikamwambia Mungu anasema ABCD. Akanijibu si vibaya, lakini jibu lake halikuwa suluhisho. Mimi nikamwambia mwenzake amesema, lakini hajasema kile ambacho nimeambiwa. Mimi nikachukua ndege yangu nikaja Mombasa. Kile nilimwambia mwenzake kilifanyika. Nikamwambia mwingine hivi na hivi na hivi. Pia sikumwambia yeye, nilimwambia mwenzake, nenda ukamwambia. Kile nilimwambia huyo alifanya kikafanyika. Lakini kabla ya uchaguzi Mungu aliniambia, niliona vijana wameketi mahali ng'ambo ile wanaongea, lakini ile lugha ikifika kwa wanasiasa hawaelewi. Wanasiasa wanajaribu kuwaelezea, lakini ilikuwa ni vikundi vingapi? Vijana na wazee.
So wazee wakijaribu kuambia wanasiasa hawaelewi, so wanasiasa wanawaambia, na wao wanawaambia hapana, sio hivyo, ile tunasema ni hii. Mungu akaniambia, mwanangu, hivi ndivyo wanasiasa na raia walivyo. Kwa hivyo baada ya uchaguzi watakuja kugombana sababu hawakuelewana, lakini watakuja kupiga kura bila vita hata moja hivi, sababu hawa watu hawana ukabila. Unakumbuka nilisema hivyo? Wako na kabila ngapi? Na wamechoka na vita. Lakini watakapokosa kile ambacho walikuambia na hukusikia, na wewe wakati huu hakukuwa na Azimio ameshinda wala Kenya Kwanza, hakuna mtu alishinda. Ni kweli, lakini hata saa zingine ni kupigwa napigwa tu kwa kitu ambacho nilisema kabla watu kuingia uongozini. Nasema kwa sababu najua kile ambacho nasema, naijua in details kuliko mtu yeyote.